Nimesimama mbele ya jimbo la Bumbuli lenye makanisa na misikiti, lakini moyo wangu unaogopa. Siogopi kufa, ila naogopa hofu yangu imejaa hata kumwagika. Mashaka yanizonga kwa kile ninachokiona. Najaribu kuyafumbua macho yangu kuamini kuwa naota, ila kumbe si ndoto bali ni uhalisia. Vijana wenzangu naona kabisa wakiangamia kwa kukosa maarifa. Wananchi wa jimbo la Bumbuli, nimekuja na swali, naomba niwaulize. Ngoja nibadilishe maneno yangu. Naomba nikuulize wewe unanisikiliza. Nini kimetokea kwenye jimbo letu la sasa? Hivyo wabunge wa wenzetu ndo tulio nao sisi. Roho ya yule wa Lushoto Shekilindi ndo lombeba wewe. Mbona anaongea vizuri na waajili wake? Najaribu kutafakari tena na tena na tafakari. Nini kimetokea kwenye jimbo la Bumbuli la sasa? Mbona kama tofauti inakuwa kubwa sana kati ya wabunge na mbunge wetu? Wabunge wana sifa nzuri na miendelezo mizuri katika uongozi wao. Mbona kama tofauti inakuwa kubwa sana? Kama Mungu ni yule yule wa Shekilindi na Shangazi, mbona mambo sio yale? Au ndo siasa imemodify nani awe bora kuliko nani? Wenzetu walikuwa na hard copy, sisi ndo tumepewa soft copy. Waliyapata maendeleo hata kwa kupiga makelele. Sishangai kuona waliopewa hata hawajaomba. Sijui unaelewa viongozi bora walivyokufa. Labda tumwombe mama atukumbushe historia ya baba kwa mateso na dharau. Hakukubali mtu aonewe. Alikuwa anatenda haki kama alikuwa anakiona kifo chake. Aliondoka na huruma yake. Baada ya aliyepita walimchagua yupi? Baada ya mbunge wa Bumbuli aliyepita, Bumbuli ilivamiwa. Miaka 15 baadhi ya maendeleo tunayasikia kwa jirani. Walipindua jimbo lenye tabia za tofauti na vipaji vya tofauti. Ni wanadamu kama sisi, lakini wa tofauti. Tukitetea haki katika jimbo la Bumbuli wakaamua kutuita wachochezi na machawa. Habari zao tulizieneza kwa kasi kama upepo. Vijana wa Bumbuli wakaamka kwa ujasiri. Kina Charles bin Fadhil Omari walisemea Bumbuli hata mbele ya kifo hawakufunga vinywa vyao. Swali najiuliza, walipokea roho yupi? Au yule wa Sila na Paulo wanaoimba kwenye mapambio? Lakini tukumbuke walipitia wakati mgumu. Muulize jirani yako analojibu. Utasema hao ni wa vijijini, sisi ni wa mjini. Haya basi, ngoja nibadilishe hotuba. Sogea hapo 1100. Wale wazungu waliokuwa wanakuja Bumbuli kwa ajili ya utalii ndani ya Lushoto, sasa hivi mbona hawaji? Kuna uadui gani kati ya utalii wa Bumbuli na wazungu? Kwani wakija huku wanashikwa na njaa au walikosa kwa kukaa? Bumbuli walikuja barabara zote zimejaa matope, hakuna umeme wala supermarket, hakuna mashule mengi wala tuition, lakini bado walikuja kuleta nuru kwenye giza. Swali najiuliza, walipokea roho yupi? Ukisoma historia zao utazani wameshushwa kutoka mbinguni, ila ukizingatia utagundua walikuwa kama sisi. Hasa shida iko wapi? Mbona Bumbuli mambo yako tofauti? Maendeleo tuliokuwepo nao mengi yamekufa, sio kufa tu yamekufa, na maanisha yameuawa. Kiwanda cha Mponda Ilikulu ukichuma chai kila siku kituoni utaiacha. Wanachuma kwa spika, leo tunachuma, kesho hakuna kuchuma. Sio kama miaka ya zamani. Kama kuamini nenda Bumbuli leo. Lakini amesema tumpeni muda, huenda ataleta maendeleo kote kote. Asanteni kwa kunisikiliza, nimeshindwa kuendelea na histori. Kwa jina naitwa